Mwana huyo ni babe.
Naam, hiyo ni ngoma ya Lizombe ambayo ngoma hii inapatikana katika mkoa wa Ruvuma. Lakini kabla ya kupata burudani katika hii ngoma, nina mambo mawili matatu ya kuweza kuzungumza kuhusiana na hii ngoma. Hapa nipo na huyu kiongozi wa hiki kikundi cha Jakaya Sanaa Group. Bwana unaitwa nani sasa?
Mimi naitwa Hassan Ngoma.
Hassan Ngoma.
Ndio.
Hii ngoma ya Lizombe ni kwa nini inaitwa ngoma ya Lizombe?
Hii ngoma ya Lizombe ni ngoma ya wazee wa jadi wa Kingoni. Zamani kabla ya Lizombe ilikuwa inaitwa Kitoto. Sasa baadaye baada ya kuja changamoto ya vikundi na nini, ikabidi ibadilishwe iitwe Lizombe. Ni maana kwamba ngoma ya Wangoni, mababu wa asili wa mkoa wa Ruvuma. Ndio mpaka sasa hivi tunaidumisha hivi.
Baada ya kupata maelezo kwa nini ngoma hii inaitwa ngoma ya Lizombe, swali langu la pili kwa kiongozi wa hiki kikundi cha Jakaya Sanaa Group ni kwamba ngoma hii ya Lizombe huchezwa hasa wakati gani?
Hii ngoma ya Lizombe huchezwa wakati wa sherehe za jando, unyago, harusi, kipaimara na shughuli pia za kiserikali kama nane nane, kama zamani saba saba, tulikuwa tunacheza wiki nzima pale Majimaji. Kwa sasa hivi yani shughuli aina yoyote hii ngoma inacheza na inatoa burudani. Kama hivi leo tuko hapa nane nane hapa Msamala kwenye shughuli ya ujasiriamali, watu wanapata ng'ombe za maziwa na tumetoa burudani na tutaendelea kutoa burudani mpaka jioni, na viongozi wanaridhika na wananchi wote wanaridhika.
Watu wangependa kufahamu ngoma hii mnacheza mkiwa mmekamata mkia wa ng'ombe na wakati huo huo bado mnakuwa mmevaa yale makokwa mguuni. Ni kwa nini mnapenda kutumia vitu hivi viwili?
Safi kabisa. La kwanza naomba nianze na kokwa, kwamba ngoma ya Lizombe haiwezi kuitwa ngoma bila hizi kokwa, kwa sababu hizi ndo zinazopeleka timing kati ya nyimbo na ngoma, na hii ndo kama manyanga yanayoweza kumpa mtu mashamshamu na ikaleta raha ndani ya mpigaji na wachezaji.
Kama manyanga ngoma. Hebu tupe burudani kidogo hapa. Sawa sawa. Na huu mkia wa ng'ombe
Huu mkia hii ni kishangilio, yani huu sio unaitwa mkia, ni mkia, lakini huu unaitwa mpusi kingoni.
kingoni.
Na sheria, wazee wa zamani walikuwa wachezei mpusi wa ng'ombe kama huu, walikuwa wanaenda maliasili wanapewa mpusi wa nyumbu, yani kwamba hata ukifanya hivi ukinema unamwagika, unakupa raha. Kwa hiyo zamani ilikuwa inapatikana, lakini kwa sasa hivi kwamba mifugo ile inakuwa haipo, kwa hiyo tunatumia hii mikia ya ng'ombe, na huu unaitwa mpusi kwa sababu ya kushangilia.
Mpusi.
Unavyolimbuka namna hii ndo huu inakupa raha.
Asante sana.
Ndio
Nura hanipele mwana huyo ni babe.
Ningependa kufahamu napoanza ngoma hii mnaanza na kiburudisho ambacho kinasema kwamba Zuhura nipele mwanangu libabe. Manake ni nini hasa katika hii ngoma?
sawa kabisa, ndugu mtangazaji. Maana ya Zuhura kwamba kiongozi aliyoanzisha hii ngoma ambaye ni Mzee Hamisi Mewawa alikuwa ana mama yake anaitwa Zuhura. Sasa ile ilikuwa imempa changamoto kwamba kabla ya kucheza ngoma ya kuanza nyimbo ya aina yoyote, kwanza ilikuwa lazima amtaje yule Zuhura, mama yake mzazi, kwa kumpongeza, alafu anamuomba. Alikuwa na mdogo wake anamkamata, unaona. Sasa akawa anamwambia Zuhura, nipele mwana wangu nipagate, yani ampe yule mtoto yule ambebe wakati yeye anacheza naye ngoma. Ndio maana ya Zuhura. Kwa maana hiyo kwamba na sisi tuliofuatia hii ngoma hatuwezi kucheza hii ngoma mpaka tumtaje yule Zuhura, kwamba Zuhura, Zuhura, huku ngoma inapigwa pale, Zuhura nipele mwana wangu ni babe alimwiganga, yani kwamba tumekubali.
Asante sana.
Unaona, ndio kwa maana unaitwa Zuhura.
Sawa sawa. Sawa, asante. Labda ni changamoto zipi ambazo zinawakabili sasa kwa nyinyi hasa mnaocheza ngoma hizi za asili?
Okay, ndugu mtangazaji, changamoto zinazotukuta sisi ni kubwa sana, ila tutazielezea kwa ufupi. Ni kwamba sisi wana vikundi vya utamaduni haswa mkoa wa Ruvuma, Kwa upande wa ngoma za Lizombe, hapo unapoona tumetengeneza hii kikundi ni baadhi ya watu wachache, kwa kujua tu kwamba mkoa bila ngoma haupendezi. Kulikuwa na vikundi vya Samko na nini vilikuwa vinasimamiwa na mashirika, vyote vimekufa. Lakini mimi na wenzangu tukakaa tukaona kwamba hapana, haiwezekani. Tujitahidi japo tujikwamue, tutengeneze ngoma, tutengeneze jezi, tucheze ngoma. Kwa hiyo tumetengeneza hii ngoma, lakini pamoja na hivyo isitoshe tukaona kwamba haiwezekani. Hii kikundi sisi haiwezi kukaa bila kukisajili. Ikabidi tunyang'anyane mahindi tunayelima dumla mbili mbili, tukauza, tukaenda kununua kusajili kikundi Bagamoyo. Kwa hiyo tuna leseni yetu ambayo tunaitumia.
Sawa sawa.
Kwa maana hiyo sana sana changamoto kwamba tunaomba Wizara ya Utamaduni, afisa utamaduni awe tu anatutembelea kwenye kampuni yetu, si kampuni yetu tuko Lisaboni, awe anakuja kuangalia mawazo yetu, matatizo yetu, ili na sisi tujue kwamba kikundi chetu tuna baba kama afisa utamaduni. Lakini afisa wetu utamaduni hajui shida ya sisi wala nini. Yaani hata kama mtu anaumwa na nini au ngoma zinaharibika zinafanyeje. Kwa hiyo tunajikwamua sisi wenyewe, tukalime China tupate senti, ndio tunaendesha mpaka leo. Mtangazaji unatuona kwenye ujasiriamali hapa. Kwa hiyo kikwazo chetu kikubwa kwamba sisi hatuchungwi na hatuna baba kama afisa utamaduni, tunajiendesha wenyewe.
Sawa sawa.
Ndio changamoto yetu kubwa, jambo hili ndio linalotukera.
Labda swali langu jingine ni kwamba katika kikundi chenu naona watu wote mnaocheza katika kikundi cha Jakaya Sanaa Group nyote ni watu wazima. Sasa mna mipango gani wa kuhakikisha kwamba utamaduni huu vizazi vingine mnaendelea kuwarithisha ama kubaki navyo pengine nyinyi mkiondoka?
Swali lako ndugu mtangazaji ni zuri sana. Ni kwamba tu kwa siku ya leo kwamba watoto wapo mashuleni. Sisi tuna watoto wawili wadogo wadogo hivi, tumewafundisha hii ngoma na wanacheza kulikoni hata sisi wenyewe walimu ambao tuliojifunza na wazee wa zamani. Lakini sasa wale watoto wanasoma, unaona, wanasoma na saizi wako mashuleni. Kwa hiyo tumeshindwa kwa siku ya leo. Kama ingekuwa siku ya weekend, ina maana ungewaona hao ndugu wa mtangazaji hao watoto. Na jingine kwamba tunalalamika kwamba maafisa utamaduni wangekuwa wanatutafutia mashule ili tunafundisha wale watoto vizazi vijavyo. Ina maana mimi hapa sasa hizi na miaka 60. Mimi nimeanza kucheza ngoma nikiwa na miaka 5 au 6 na wazee wa zamani. Kwa maana nimecheza, nimefundisha na mimi nimefundishwa. Sasa hivi hapa ninafikia karibu mimi nimeshakongoloka, karibu nitakufa. Ina maana nikifa naondoka na ujuzi wangu. Kwa hiyo kama maafisa utamaduni au serikali ingekuwa inatupeleka mashuleni tunafundisha, ingelikuwa kwamba tunaacha vipaji hivi vizazi na vizazi. Lakini sasa kwa sisi wenyewe peke yetu wana kikundi hatuwezi kwenda kuvamia shule bila kibali. Na huwezi kukamata mtoto wa mtu kama yule kumleta kumfundisha bila idhini.
Aje umlete hapo mfundishe bila idhini ya mzazi mwenyewe.
Taambiwa wewe unasaliti, unawachukua watoto wa watu wanaacha kusoma, unawafanyisha kazi ambazo tayari naweza nikapata matatizo.
Baada ya maelezo hayo, sasa ni wakati wa kupata burudani kutoka kwa kikundi cha Jakaya Sanaa Group.
Nuro hani beye mwana uyo ni babe.